Tumechelewa kidogo, lakini mambo ni mengi, lakini tukasema kawia ufanye nini? Ufike. Sisi tunajua kwamba mnaweza sana, kwa sababu Mbeya DC mnatubeba. Mbeya DC mnatubeba, kwa hiyo sisi tunajua mambo yote yanaenda vizuri. Lakini nitumie nafasi hii kuwapongeza wote wote waheshimiwa madiwani kwa mchakato ambao mmepitia na hatimaye kuwa madiwani wetu wa kuendesha halmashauri hii, kwa sababu hakuna halmashauri ambayo hakuna baraza, hakuna wataalamu, hakuna madiwani, hakuna wananchi. Huo muunganiko wake ndio tunasema tuna halmashauri. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa katika hicho kipindi hicho mlichotuacha tukiwa wenyewe, halmashauri ilikuwa haijakamilika. Lakini leo hapa halmashauri imefanya nini? Imekamilika. Kwa hiyo tunawapa pongezi sana sana kwa kuaminiwa na wananchi na kupewa nafasi hiyo. Lakini lingine la pongezi ni kwa mheshimiwa mwenyekiti na mheshimiwa makamu mwenyekiti. Hongereni sana kwa kuaminiwa na wenzenu. Lakini mheshimiwa Kasembe sio jambo dogo, ulikuwepo alafu umerudi tena, si jambo dogo ndugu yangu. Inaonekana unatenda yale yanayotakiwa kutendwa na mwenyekiti wa halmashauri. Kwa hiyo niwapongeze pia wale wote ambao wameteuliwa katika kamati mbalimbali, zile kamati za kudumu na pia kamati zile za muda maalum. Kwa pamoja mimi niwapongeze sana. Lakini tuna mambo ambayo tumeshabebeshwa sasa kichwani. Ndugu zangu, halmashauri ni mapato. Bila mapato hakuna halmashauri, kwa sababu hamtafanya chochote kama nyie wenyewe hamjakusanya nini? Mapato. Mlikuwa mnaenda vizuri kwa wale ambao wamefanya nini? Walitangulia. Ninaamini na nyie mtasimamia vizuri kwenye eneo hilo la mapato. Mimi niwatakie kila la heri, lakini niwaombe ushirikiano. Ushirikiano kati ya madiwani na wataalamu. Kama ambavyo nilitangulia kusema, hakuna madiwani wakasema wana halmashauri na hakuna wataalamu wakasema wana halmashauri. Muunganiko wetu ndio tunauita halmashauri. Kwa hiyo mkishirikiana mambo yataenda. Ugomvi mnatuchelewesha maendeleo, na ugomvi hauwi ni kwenu tu, unatuathiri na sisi hata ngazi ya mkoa, kwa sababu tutakuja huku tuanze kusuluhishana badala ya kujadiliana mipango mikakati kwa ajili ya maendeleo ya watu wetu waliotufikisha hapa tulipo. Mimi niwatakie kila la heri katika kutekeleza majukumu yenu, lakini ofisi ya mkuu wa mkoa iko wazi wakati wowote kwa ajili ya ushauri.